Nimepotea muda kidogo but nimerudi. More energy, more fire. So tunaendelea na somo letu la njia 1001 za kumpata Mr. or Mrs. Right. Okay, leo na discuss njia tano tu lakini za kijanja. Kuna hii inaitwa Around the World Party. Around the World Party. Hizi party yani sana sana kwa Bongo sijaziona unless labda kama unafahamiana na watu wa PR, public relation, unajuaga mapatipati ya huko dunia nzima. Leo inafanyika Kenya, leo inafanyika Uganda, leo kunafanyika nini. So ukipata hizo fursa unaweza ukaenda. Kwa mfano nimeona tangazo pale nje ya Mlimani City, kuna kama Sabasaba fulani hivi inafanyika Ghana. Mimi mwenyewe naitamani, yani naitamani sana niende. Sasa sijui ni mwezi wa pili au ni mwezi huu wa kwanza maonyesho. So ukikutana na hivyo vitu waga wanakuwaga na after party baada ya mauzo. Wenzetu wameendelea. South Africa pia wanafanyaga around the world parties, wanaalika watu. So ukipata neema ya kufika, sometimes wanakuwa na sponsor flights au wana sponsor sehemu ya kulala, inategemea na kampuni na kampuni. So you just go there, huwezi jua utapata Mr. or Mrs. Right wako. Number 2 ni riverboat. Riverboat, hizi boat naona saizi wabongo tumechangamka, tunazifanya sana. Watu wanakodisha maboti slipway, maboti cruise yale, mnajichanga, mnatengeneza group, mnatoa matangazo, labda boti ni milioni 4 lina cruise labda kwa muda wa masaa 6, mnachanga milioni 4, mna split labda watu 20 au 30, lazima wawe wengi wengi ili cost ipungue. Kwa hiyo kwenye hiyo boti mkishachanga hiyo hela, mnaleta vinywaji, mnaleta vyakula, au kama hiyo boat cruise inasema labda milioni 4 pamoja na chakula na drinks, ni hivyo mtakavyoelewana. Hizi zinafanyika sana, so ukikutana nazo just go. Faida zake wengine wako nini? Seasick, yani wanaogopa kupanda boti, wanatapika tapika. Hizo ndo hasara zake, hii seasickness. Faida zake, wanaume wanapenda kujiachia, wanajiachia sana alafu wanajisahau. Wakikuta wamezubaazubaa inaweza ikawa shida, mkaanza kupigana. Sasa kwenye boti unaweza kurushwa kwenye maji hivyo. Yani usipende kukutana na fight za kwenye boat cruise kwa sababu sio nzuri. Yani sio nzuri. Sasa hatujui tutakupeleka wapi, hatuwezi kukupeleka polisi, lazima tukurushe kwenye maji. Kwa hiyo ndo faida. Okay, number 3, square dancing club. Okay, square dancing club hizi sasa labda kwa sababu ni jina zina nani. Naonaga sana watu walikuwa wanafanyaga zamani kwenye 2010 na kulikuwa kunakujaga salsa dance, sijui huko kuna sijui nini rumba dance, wanafanyaga hata hizo hoteli za hapa kwetu kwetu. Sasa ni vile you know who, hata kwenye magym, gym na hizi gym kama Azura zamani walikuwa wanafanyaga hizi rumba dance, unaenda unalipia classes, unacheza. It was fun na pia unakutana na watu. Faida zake it depends kama mtu utakutana naye ni pia ni mpenzi wa kucheza cheza. Hiyo ndo faida, ndo utaenjoy. Hasara zake, wanaume wanakuwaga wachache. Alafu pia watu wazima wanakuwaga wengi. Sasa huwezi kukimbia na mume wa mtu kwa kweli, kwa sababu they have time na yani dance zinakuwaga nyingi. Kwa hiyo naonaga sana sana wanakuwaga watu wazima in their 60s, late 50s, mid 50s, they have time. Kwa hiyo waje pale wachezecheze kidogo. Kwa hiyo kama wewe ni kijana itakuwa inakuboa, lakini usiangalie habari ya mapenzi zaidi, pia angalia upande wa connection. Wababu hawa nakumbuka zamani tulivyokuwa tunasoma chuo, tukapanda tuka kwenye mall. Sasa tukakutana na couples, babu na bibi au couples, wakatufata, wakawa yeye wanatuadmire kwa sababu sisi ni Waafrika. Jamani, hamjambo, tukaambia tujambo, how are you? You are fine. Tukawakaribisha. Sasa unajua mimi I'm so friendly. Yaani sijuagi kuweka kinyongo. Nitakasirika yani. Nakasirika, hasira zangu naenda magotini nalia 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 nalia. Imeisha hiyo. Isha hiyo. Basi. So mimi I'm always friendly. I have a twin sister. Pacha wangu mimi. Ewo, she hold grudges. Mi hata sielewi kwa kweli, siwezi hayo maisha. Yaani kukaa kubeba watu kwenye vifua siwezi. Mimi ukiniuzi naingia kwenye magoti nalia. Kama umeniuzi sana natoa sadaka.
Imeisha hiyo. Basi sasa tukiwa huko tunasoma, hao nani wababa wazee wakaja wakatusalimia, mimi nikawakaribisha, wakakaa, nikawafanya they feel, yani wajisikie wako nyumbani, japokuwa ni nchi yao, lakini wametukuta sasa tumekaa kwenye restaurant. Wakatuambia mnatoka wapi? Tukaambia tunatoka Afrika, nchi inaitwa Tanzania. Oh jamani, mnafanya nini? Tumekuja kusoma. Oh jamani, tukaambia na nyinyi, sisi ni wazawa. Hey, tukaambia sasa nyinyi mbona ni wazee? Ni wazee sana, in their 70s, 80s huko. Ndoa yenu ya miaka mingapi? Wakatuambia ndoa yetu na miaka 55. Hey, basi tukaambia tunashangaa, tuna admire, tukapiga picha. Yani acha tu. Tukapiga picha, tukaambia sasa nyinyi mnafanya nini wababu? Akasema sisi kazi yetu ni kwa sababu sisi kuna malls mengi, kwa hiyo tunapanga kila mwezi, kwa mwezi mara, yani kila wiki mara moja tunazunguka mall moja kila wiki, kwa mwezi mara 4. Yani ndo kazi yetu. Tunaamka asubuhi saa 4, tunapika chai, labda tunasema labda dinner tutakula nje, lunch tutakula ndani. Tutakula kwanza lunch, tutaangalia TV, tutasoma magazeti, saa 10, saa 9 tunatoka, tunakuja tunatembea mall, saa 12 tuna have dinner. Alafu vingine activities zingine tulikuwa tuna involve into this square dancing clubs ambazo tunaenda labda wazee wanacheza cheza na sisi tunaenda hapo tunacheza cheza. Yani ndio imenikumbusha then. Basi kwa tunashangaa, siku nyingine tunaendesha gari, tunazunguka nchi yani mji wote tunazunguka, yani ndio furaha yetu. Yani wana maisha yao plant na hela, watoto wanasaidia, no tuna insurance zetu. Tukasema we matajiri ni kitu kingine. Anyway, tutafika tu. Aya ya nne ya tano, Mungu wangu. Ya nne, 8 minute dating. Hii ilifanywa, I think hata mimi niliendaga kwenye 8 minute kumchukua mtu. Ilifanyikaga Masaki. Mmekaa kwenye meza ndefu. Wanakuja wavulana, labda wavulana 20, wasichana 20 au 18, au wasichana they tend to be less kwa sababu wanataka wanaume wawe wengi ndio waweze kuchagua. Ndio hivyo tena. Kwa hiyo mnakaa kwenye meza, mnahesabiwa dakika. Inawekwa saa tap. Dakika 8 mnaongea. Mambo vipi, poa, si nini nini nini, yani. Kwa interested hiyo ni baadaye sasa show ikishaisha mtachaguana wenyewe. And ilisaidia kwa kweli. Ilisaidia. Faida zake ni kwamba single wanakutana na watu tofauti tofauti, if they kick, they click they go on, if they don't ndio hivyo tena. Hasara zake inaweza ikawa inatishia, dakika 8 zinaweza ikawa hazitoshi, nimekuelewa alafu dakika 8 tu unanipa, nataka tuongee sana, nikufahamu sana, kufahamu mtu kwa dakika 8 nayo, labda wewe umekuwa polisi sasa, umesomea mambo ya psychology. Number 5, double date. Yep, double date. Kwa mfano mimi nina mme wangu, mme wangu ana rafiki yake na mimi namleta rafiki yangu ambaye namuona hajaoa na huyu naye hajaolewa. Tunakutana, tunafanya double date, maybe tunaenda kucheza. Unajua zamani kwa kuna michezo mingi, sasa sijaliwa wameondoka ondoka wamefunga funga. Kule njia ya kwenda airport kwa kuna mall moja, huko kuna sehemu mnacheza hizi balls hizi, unatupa balls, inaitwa nini? Unatupa balls unaenda kugonga vidude. Gude. Yaani michezo ilikuwa mingi mingi, yani saizi hamna. Ah, jamani investors popote mlipo, turudishieni michezo yetu. Yani it was fun. Kwa kitu kama hicho unaweza kufanya. Sio lazima iwe data, iwe something fun. Mnaweza mkaenda hiking, kuna hiking iko sio ni Kibaha hiking. Alafu kuna, oh my god, makelele. I'm sorry about the interruption ya makelele. Yeah, I think double date nadhani nitaishia hapa. Double date unaweza kufanya vitu vingi sana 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 sana. Unaweza mkaenda lunch, iko underrated. Fanya activities nyingi nyingi. Kuna mipira inachezwa, kuna badminton, kuna tennis ball, unaweza uka create hapo kwako kwa kutanisha watu. Yeah, so kwa leo nitaishia hapa. Naona niko na mafundi. Tuonane tena kesho Mungu akijalia, Jumamosi tumalizie. Nimemaliza social ways za kukutana na Mr. or Mrs. Right. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kwa wengine. Asante. Happy New Year. Happy Mapinduzi Day.